Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo jana imeendelea, mnyama Simba akishuka dimbani dhidi ya Tanzania Prison chuma 2-0. MIKOI Kisugu, kwema kaka?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuamsha salama tukiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Wakristo akiendelea na Kwaresma. Lakini yote kwa yote ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio kila kitu kwake. Kuna namna anaendelea kutulinda, lakini mapenzi makubwa bado anatuonyesha kwetu, bado kutupa afya njema. Kuna wengine wanatamani wawe kama sisi saizi wawe katika maeneo ya garden, lakini anawaambia nyinyi wakati wenu nyinyi bado. Kwa hiyo nyinyi mkiamka salama, mkiwa na afya njema, mkiweza kutembea, basi lazima mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kushukuru, lakini pia lazima tuendelee kumuomba aendelee kutulinda na kutupa afya njema.
Tunaweza tukasema kwamba ile Simba ambayo wana Simba wengi mlikuwa mnahitaji MIKOI Kisugu.
Simba hajawahi kubadilika. Simba ndio ile ile. Na ndio maana wana Simba siku zote kila kilala wakiamka wanaisupport timu yao. Isipokuwa tunaamini kwamba iko siku inaweza katokea bahati mbaya, siku mbaya kazini. This is football. Hata katika maisha ya kawaida inatokea. Lakini imani Simba ndio ile ile, inatumia rangi nyekundu na nyeupe. Simba haijawahi kubadilika.
Mwendelezo wa hapo jana kwenye performance mkishinda dhidi ya Tanzania Prison magoli 2-0, goli la Selemani Mwalimu, lakini bila kumsahau Rushine De Reuck akiwa man of the match. Uliangalia mchezo Kisugu, ulikuwa ni performance aina gani kwa upande wako?
Ya, niliangalia. Kuangalia kwa Simba kwa sasa unakosa vitamin. Ili ukitaka kuongeza vitamin katika kipindi kama hiki, kwa maana kwamba lazima uiangalie Simba inavyocheza.
Ukikosa kuiangalia
Entertainment football unaiona, skills unaziona, combination unaiona. Ni timu ambayo inacheza kutokana na namna ambavyo mwalimu anavyoiagiza. Kwenye football ukiangalia kuna vitu vingi watu wa mpira wanatakiwa kuviangalia. Mfano ukiangalia jana Simba second half, baada ya kumaliza game first half, second half kuna baadhi ya watu wanalalamika kwa nini tushinde goli 5 au goli 6. Lakini mwalimu Beka anacheza mpira wa kisasa kwamba nilichokitafuta point 3 nimeshakipata. Mbele nimebakia na mechi siku mbili nacheza, lazima alinde energy ya nini ya vijana. Mwalimu akabadilisha style akaingiza watu wakawa wanacheza ile entertainment football. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, lakini pia niwapongeze sana Prison. Moja, wametuheshimu kujua tunacheza na klabu kubwa, moja katika vilabu kubwa barani Afrika. Unapocheza na mkubwa siku zote usishindane naye. Wewe kubali kaa nyumbani kwako, shambulia kwa counter attack. Ukitaka kushinda naye dhama inakukuta ndio kubwa. Simba ile ya Agei, Simba ile ya Mpanzu, Simba ile ya Ura, Simba ile ya Liombo, ukiamua kushindana nayo kupishana nayo lazima utakwenda kukuadhibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuwapongeze Prison, wametuheshimu kama Simba. Mpira ulikuwa mkubwa, ushindani ulikuwa mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kupata point 3 muhimu. Lakini kubwa ambalo mimi nalisema na nitaendelea kulisema, nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Kila ukicha huwa wanafanya vitu ambavyo mimi kwa kweli na appreciate sana. Jana uwanja wa Jamhuri umejaa. Na kwa namna ambavyo taarifa nilizopata, kuna baadhi ya mashabiki wengine walishindwa kuangalia uwanja ulifungwa kwa sababu watu walikuwa wengi.
Watu walifurika.
Leo nenda kaangalia historia ya Simba. Miaka 4 hajachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kaangalia historia ya Simba mwaka huu. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wana Simba wako na Simba yao. Iwe mchana wako na Simba yao, iwe usiku wako na Simba yao. Wawe na raha wako na Simba yao, wawe na shida wako na Simba yao. Kikubwa lazima niwaambie wachezaji wa Simba wana deni kubwa na mashabiki wa Simba.
Wachezaji wa Simba
wana deni, hili nitaendelea kulisema. Na Simba iko katika staili tatu. Moja, management ya Simba; pili, mashabiki wa Simba; tatu, technical bench pamoja na nini na player. Lazima niseme ukweli, mwezi huu kwa Kwaresma na Ramadhani, moja katika watu ambao wanatekeleza majukumu yao 100% ni mashabiki wa Simba. Wanajitoa.
Hivyo inabaki kwa upande sasa wa wachezaji.
Wachezaji upande wao wana deni, management upande wao wana deni. Sisi mashabiki wa Simba tunachokitaka kuona timu yetu inachukua ubingwa
msimu huu.
Yes, hiyo ndo dhamira, hiyo ndo nia. Na ndio maana leo kuna watu wanaamka asubuhi anagombana na, ngoja najua mimi niwape watu siri. Kuna muda unagombana na mama watoto, bajeti inakataa, lakini tunatumia ule msemo wa kimani, unamwacha mama watoto, unamwambia wewe unakwenda Dodoma, hali unaiona mwezi wa Ramadhani unaniachaje? Mwambie mke wangu Mungu yupo. Hiyo ndo kauli ya mwisho ambayo tunaitumia. Wewe unategemea Mungu yupo atashusha riziki leo upu gunia leo kote, lakini hakuna namna, kwa mapenzi ya Simba yako unafanyaje? Unajitoa. Kwa hiyo mimi niwaambie sana wachezaji wa Simba, wakiingia uwanjani, cha kwanza mentality yao ni kuwafikiria mashabiki wa Simba ambao wanafanyaje, wanaojitolea.
Leo kuna rafiki yangu mmoja simtaji jina, asubuhi alitakiwa kurudi na treni ya SGR.
Yuko Dodoma.
Yuko Dodoma. Lakini kwa namna ambavyo hemwe hemwe ya ile mechi, muda ambao aliyokwenda kulala, unajua mazingira ya mpira, wallahi treni imemwacha.
Kapitiwa. Raza Simba zimemfanya achelewe.
Lakini baya zaidi treni imemwacha, dhamira na nia arudi mapema ili kuna namna anawahi wapi? Ofisini. Hebu jaribu kufikiria. Leo huyo mwamba ofisini hakuingia. Sasa sijui atamwambia nini bosi.
Na akihitaji Simba.
Lakini yote kwa yote kwa mahaba makubwa na Simba Sports. Wana Simba tumeondoka kwenye mapenzi, tumekwenda kwenye mahaba.
Umetoka kwenye mapenzi Mahaba.
kwenda kwenye mahaba.
Mikoe Kisugu, tutazame performance za wachezaji hapo jana. Mwamba wa Lusaka Chama amekichafua sana. Performance yake yaliimbwa mengi, urejeo wa Chama kutoka Singida kurejea tena Simba, kila mmoja akazungumza la kwake, lakini sasa hivi mnakiona kile ambacho viongozi walikiona hadi kumrejesha tena Chama kikosini.
Kwanza niseme tukiamua kuwazungumzia wachezaji mmoja mmoja uwezo wao ndani ya klabu ya Simba, mimi naamini tutakesha. Kwa sababu leo nikienda kumzungumzia Chama performance yake, utaniuliza vipi man of the match?
Tutarudi.
Nikikuzungumzia man of the match utaniuliza vipi Yusuf Kagoma? Maana yake jana seli ya mwalimu katika holding midfield alikuwa anacheza peke yake. Yusuf Kagoma alikuwa anachezea wapi? Chini. Lakini waandishi hamtaki kumzungumzia kwa sababu kazaliwa Kigoma, si ndio?
Wako nyumba.
Mwamba Lusaka anarudi, ndio mwanadamu wa kwanza kusimama kwenye media na kupiga magoti kumwomba msamaha. Sikuwa naota. Nilikuwa namaanisha, nilikuwa najua uwezo wake. Moja mchezaji ambaye Mwenyezi Mungu miguu yake ameitengeneza ina macho ni Clatous Chota Chama. Inaona. Ndio mwanadamu wa kwanza miguu yake kutengenezwa macho.
Miguu ina macho.
Clatous Chota Chama.
Inauona mpira.
Hey. Ni kiumbe pekee kimeletwa kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa football. Sio watu wa Simba tu. Watu wa football. Mtu gani wa mpira anayejua mpira amekaa ndani ya picha na muangalia Clatous Chota Chama afu roho yake kakasirika? Kuna muda mwingine katika imani ya Kiislamu inasema pinde ndapo mtu akiona jambo lake kubwa kichwani linamuumiza, wewe ukafanya jambo dakika mbili likamfariji kusahau matatizo aliyokuwa nayo, Mungu anakupa nini? Thawabu, si ndio? Basi ndio Clatous Chota Chama, Mungu muda wote anampa thawabu. Kwa sababu ukikasirika ukimwangalia yeye tu basi wewe unapata burudani. Kwa hiyo lazima niwaambie na lazima niseme, sio Clatous Chota Chama. Nendeni mkamzungumzie Suleiman Mwalimu Gomez. Typical striker, ana vitu vyote. Ana nguvu, ana kasi, anafunga, anapambana. Kwa hiyo Salome, tukiamua kuwazungumzia mmoja mmoja hatumalizi, lakini yote kwa yote nenda kamzungumzia Dickson Kibabage.
Nickson Kibabage.
Kibabage. Jana mwanangu Tarki akawa ananiuliza kwa sababu fundi wa mpira, sababu mimi leo jamaa akanichanganya. Hivi anacheza namba ngapi? Nikamwambia fullback ya kushoto akikaa nyuma beki. Akaenda katikati anakuwa midfield, akaenda juu anakuwa forward.
Nickson Kibabage.
Yes, Nickson Kibabage. Na ndio maana nikasema tukawazungumzia mmoja mmoja tutapoteza muda mwingi. Rushine ndio mchezaji ambaye jana man of the match, ndio beki pekee mwenye magoli mengi kuliko beki yote kwenye ligi ya NBC. Nani anabisha? Wewe unajua?
Mimi sibishi. Wanasema kuna washambuliaji.
Tuizungumzie Simba kwa ujumla. Tuzungumzie Simba ubora wake kwa ujumla. Na niwaambie tusilewe kwa matokeo ya Prison tuliyopata. Bado wana Simba tuna kazi kubwa kuhakikisha kila mechi tunapata pointi 3. Tuachane na mambo ya halo halo. Siku ile wenzetu wamekuja na staili ya halo halo.
Halo halo ndo staili gani?
Wewe nenda kaulize Yanga wanaijua. Kuna ngoma ngumu wanapiga halo. Halo, mwamuzi imekuwaje halo? Sasa hivi wanaitwa wazee wa halo halo. Ili wakitaka kupata matokeo lazima wapige. Halo, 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 imekuwaje? Na ndio maana sasa hivi nenda kaangalia kwenye management yao. Kila kiongozi wa Yanga ameongeza simu tatu.
Wameongeza?
Simu tatu mkononi.
Kwa sababu gani?
Ikizimika hii chaji halo halo hivi.
Kisugu.
Kwa kweli ni jambo ambalo binafsi tunafurahisha sana kuona namna ambavyo performance ya Simba na hali ya Simba jinsi ambavyo ilivyo. Unajua siku zote mwanadamu anapata matumaini akiamini, mfano leo yuko kwenye gereza chini, au yuko kwenye shimo la mita 180. Baadaye kwa kila siku unavyozidi kwenda anaona dalili kuna mwanga, matokeo yake anajua kabisa huko ninakokwenda ni wapi kuzuri.
Kuzuri.
Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC, Simba tunakwenda kwa mabingwa wa CRDB Federation Cup, na Simba mwakani insha Allah tukirejea tunakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Ni mapema sana Kisugu kuzungumza hivyo.
Dalili ya mvua ni mawingu. Jana mimi kuna rafiki yangu ananiambia, Kisugu, mimi ni Yanga, yeye anasema ni Yanga, lakini ananiambia chonde chonde, Simba ikicheza mapema nipigie simu nikapate burudani. Hivi leo jaribu kufikiria wazee walo kawapeleke katika lile jangwa, maana sio uwanja ule, jangwa ule.
Niliona.
Sasa ndo tunakwenda kwenye carpet balawa nalo.
Balaa wanalo.
Kuna muda mwingine kuna vitu ustahili kuviomba vifike haraka, lakini naomba machi moja ifike haraka.
Mikoi Kisugu leo anaiomba machi moja ifike haraka.
Yes, naomba machi moja ifike haraka. Tumalizane na hawa tuangalie mambo yanaendaje mengine.
Kisugu, Guantanamo Bay unaiomba machi moja ifike haraka. Ushapigwa 6 mfululizo Kisugu.
Unajua moja katika vijana wengi wanaitwa majina ya watu kutoka Ulaya wako Mbagala. Utakuta kijana Mbagala anajiita Cristiano Ronaldo. Unaona kijana Mbagala anajiita Messi. Jambo la kujipachika majina ni jambo la kawaida. Huwezi ukauita uwanja wa Zanzibar Guantanamo, kwa maana Guantanamo ni gereza ambalo kuingia kutoka inakuwa nini? Inakuwa shida. Na ndio maana Yanga kaingia Guantanamo hajatoka, klabu bingwa barani Afrika kafia pale pale. Nani anakataa?
Lakini ameshinda akiwa pale.
Kwani kushinda shida kwenda inatakiwa kwenda? Yanga amefia pale pale. Kwani Yanga ameshindwa kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika akiwa katika uwanja wake? Ngope nikupe rekodi ambayo watu wengi hawaifahamu. Naamini kwenye kumbukumbu ndio kwa mara ya kwanza uwanja ule unaitwa Guantanamo. Al Ahly anakwenda kupata suluhu Tanzania na Yanga. Wanajua mara zote asilimia 99 Yanga alipocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan akicheza na Al Ahly, nani anafungwa?
Ahly
Wameenda Guantanamo, imewasaidia.
wametoa sare.
Tunakwenda Zanzibar, tunakwenda kwenye uchumi wa bluu, tunakwenda kwa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, tukiwa na furu nondo, tunakwenda tukiwa na confidence kubwa, tunakwenda tukiamini tunakwenda nyumbani.
Mikoi, jana mmeshinda.
Salome, ngoja, sisi Zanzibar ni nyumbani, historia iko hivyo.
Zanzibar ni nyumbani.
Yanga ni watumwa tu Zanzibar. Wanadamu wa kwanza kumjeulia rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mzee Ahmed Abeid Karume, ni timu ya kwanza duniani Dar es Salaam Young Africa wamemjeulia, wamemwonyesha kiburi. 1771 mzee 71 hiyo. Mzee Karume anasema timu zote hizi za Tanzania ondoeni majina ya kigeni. Sisi tunatoka kwenye Sunderland, anatupa jina la Simba, ndivyo? Wao Young Africa wamebadilisha jina. Young Africa jina la Kiswahili. Zanzibar nani nyumbani kati yetu sisi na wao? Tunakwenda. Mwambieni hali Simba wanakuja. Lakini tuna jambo letu na Dodoma Jiji kwanza tulimalize. Na hakuna historia inayobeba dakika 90 wametufunga kule. Asilimia kubwa waliangukia tu kwenye nini? Kwenye penalty. Hebu kaeni chini waandishi, semeni historia hawa. Waache mdomo mdomo wazee wa roa roa hawa. Sasa hivi wanaitwa aro aro jumlisha na Abdalla sawa sawa na draw na goli. Aro aro jumlisha na Abdalla sawa na ushindi. Ndio.
Unaongelea mchezo wao wa jana dhidi ya Namungo FC.
Ah, umesema wewe. Mimi nimesema anaitwa. Kwa hiyo sisi Zanzibar tunakwenda. Na niwaambie wazee wa Tumbuju, niwaambie wazee mfereji wa Wima, niwaambie wazee wa Kikwajuni, niwaambie wazee wa Kizimkazi, timu yao Simba Sports inakuja na inahitaji matokeo Zanzibar.
Kwa hiyo waandae mazingira wazee.
Na kwa mara ya kwanza nazungumza kabuli na mambo anakwenda kutana nayo Yanga Zanzibar ndio anakumzima kwenye ligi ya NBC.
Kaburi wanakutana kaburi Zanzibar.
Yes, ndio linawapoteza pap. Yaani mechi ambayo Yanga anapotea hiyo.
Unajua sifa ya marehemu anajijua wakati anakufa, isipokuwa Mungu ampi kubri ya kuzungumza.
Mikoi Kisugu, umegusia masuala ya Abdalla. Tuje hapo jana, nyie mmeshinda, lakini pia wapinzani wenu Young Africans umeiona performance
Kwani wewe mimi nikizungumzia Abdalla unahisi nini? Ngoja, mimi nikizungumzia Abdalla wewe unafikiria nini?
Si mwenye mkuu.
Wewe unasema Abdalla mimi mkuu, mimi namzungumzia Abdalla Saidi Mikoi mdogo wangu.
Basi wao wanakuambia wanaficha kodi kuelekea tarehe 1.
Waache waendelee kuficha kodi. Lakini nimesema dalili za marehemu, watu ambao wenye busara na hekima akimwangalia ndugu yake anajua kabisa huyu hatoki. Watu wenye akili timamu wameshajua, wameshaona. Lakini kikubwa tuendelee kuomba dua na sala tufike hiyo mechi moja. Kabla ya mechi moja, lakini tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana, tutachukua point 3. Na hii waambie Mwamba nitakuwepo Zanzibar.
Tumwambie Mwamba.
Mwamba nitakuwepo Zanzibar.
Mwamba ni nani?
Mimi wewe unijui?
Kumbe wewe mwenyewe. Mikoi, hapo jana kuna leo pia kwenye interview moja umegusia kidogo penalty ambayo hapo jana Young Africans wameipata, lakini pia Namungo walistahili kupata penalty. Wewe unasemaje? Uliona nini jana?
Moja, mwanadamu ili ukitaka kuwa urafiki na Mungu basi lazima uwe mkweli. Katika jambo ambalo sina sababu ya kusita wala kulificha, mwamuzi jana hakutenda haki, amewanyima Namungo penalty. Clears. Na sisemi mimi, nasema sheria. Sheria za FIFA ziko 17. Sheria namba 11 ndio inazungumzia masuala ya penalty pamoja na offside. Nendeni mkaangalie mkasome vizuri. Mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria. Ni clear penalty. Nasema kwa sababu kanuni nazijua, nasema kwa sababu mchezo nimeangalia, nimeshuhudia kwa macho yangu. Na hili niwaombe sana watu ambao mimi nawaheshimu sana, bodi ya ligi. Huko nyuma tumeona kuna baadhi ya waamuzi wamechukuliwa hatua kwa kuboronga mechi. Leo hii kama kuna mtu anakuja anapambana, anatoa jasho na damu, anapambania timu yake ipate pointi 3, alafu mtu anakuja kwa makusudi anakwenda kumsababisha aliyepambana mwenye haki asipate haki, huyu astahili kuvumiliwa. Tuna ligi bora. Ubora huu hatupati kwenye pichi tu, tunapata hata kwenye maamuzi, lazima tuwe bora. Leo hii Simba tuna wachezaji wawili tumewakosa zaidi ya mechi 5. Tumemkosa Kante, tumemkosa Black Lion kwa sababu wamevunja kanuni ambazo zilizowekwa kwenye football, wakaenda kuhukumiwa wakapewa nini? Adhabu. Nitakuwa mtu wa ajabu sana na kushangaa kama mwamuzi wa jana Yanga Namungo kama kuchukuliwa adhabu.
Unaungana na Juma Ramadhani Mgunda akisema man of the match.
Sio Juma Mgunda, naungana na watu wa football wote.
Nasemea alisema kwamba man of the match ni referee. Unaungana naye?
Na hili ni waombe sana bodi ya ligi. Kuna muda hata ile tunzo na stahili mwamuzi apewe, sio wachezaji tu. Yes. Inasikitisha, inaumiza. Unapokwenda kumnyima mtu haki, maana yake unakwenda kuharibu mipango yake yote na strategy plan yake katika hiyo mechi. Mimi moja katika mechi ambazo nazifuatilia sana, pindi endapo Yanga anapokwenda kucheza na nani? Na Namungo, mimi najua naenda kuangalia game nzuri, game ambayo mimi itanipa burudani kama mtu wa football. Lakini moja naamini kwamba nitegemee nione haki inafanyaje, inatendeka. Aidha tuseme kwa bahati mbaya au tuseme kwa makusudi. Lazima tuamini na tukubali kwamba jana Namungo amenyimwa penalty clear penalty. Na shida tulikuwa nayo ni nyinyi waandishi, hasa wewe Salome.
Nimefanyaje?
Hutaki kusema. We mpira umeangalia jana au ndio wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti?
Mimi ni wale wa alo alo.
Jana ukitaka kujua kwamba kudhuluma imefanyika, mwangalie mdogo wangu Alishabani Kamwe baada ya mpira kuisha. Alipiga dua vibaya mno. Allahumma khidna fi man hadaita wa afina fi man afaita. Anaomba Ali. Mimi nikamtizama, nikamwambia Ali unaomba kwa sababu imeweza game. Kumbe moyo wake unasema refari ametusaidia.
Kwa hiyo ilikuwa ni shukrani kwa referee.
Mechi ilikuwa nzuri, lakini naamini mwisho wa siku mwamuzi alikwenda kuharibu mechi.
Asante Mikoi Kisugu.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnayofanya kwenye mpira wetu, lakini pia niwapongeze bodi ya ligi. Kiukweli wanastahili pongezi. Ligi yetu imekuwa na ushindani mkubwa, Mimi naamini kwenye football makosa ya kibinadamu yapo, lakini yale ambayo tunaamini ya makusudi basi lazima tuyachukulie hatua ili kuona namna ambavyo yale makosa afanyaje hayajirudii. Kwa sababu leo football tunakwenda katika timu inapopeleka uwanjani timu yake kwenda kupata matokeo. Kuna vitu vingi timu inaandaliwa. Kuna mambo mengi watu wanafanya kuhakikisha kwamba timu zao zinapata matokeo. Lakini leo kama unaona mtu mmoja anakuja kusababisha mtu mwingine kuto kupata matokeo, si jambo jema, si jambo zuri. Niwashukuru sana waandishi wa habari.